Tutaelekea katika ukumbi. Wanakamati, niombe mfanye maandalizi safi kabisa katika ukumbi wetu hapo, na shughuli yetu iweze kuendelea kuwa gambe kabisa. Ikumbuke ni siku muhimu sana ya ndugu yetu Festo, hana baya. Popote ulipo, kumbuka siku hii ni siku muhimu kwake Festo. Ni siku. Asante sana, nawapenda kweli wana Maimba na wanajumuiya. Tusogee nyuma kidogo ili tuweze kumpisha mwenyekiti wa jumuiya aweze kusema neno na aweze kutupa mwongozo wa sala fupi ambaye imeandaliwa mahali hapa, na kama kutakuwa na zawadi.
Ya Mtakatifu Francis. Oye! Wale Kisumba! Kwa hiyo nisichukue maneno mengi, nimkaribishe mwalimu wetu atupe sala, afu nitachukua mic na kutoa matangazo mafupi.
Yesu Kristo. Milele amina. Asante sana wanajumuiya, kwamba sisi tulikuwa tangu siku za nyuma kufanya harakati kusudi kijana wetu naye apate pingu za maisha. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutuhitamisha hili swala la mwanajumuiya wetu ambaye alikuwa mwenyekiti wa
Jumuiya,
na ya pili alikuwa mwenyekiti wa wachumba. Leo amekata ile uchumba, ameomba kwamba yeye atakuwa mwenyekiti wa wana ndoa.
Yesu Kristo. Itakuwa sio vema mimi nikatoka bila kusema uwange.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Lakini nikiwa kule nimepata taarifa kwamba kule luku inakata saa 10. Na leo ni siku yetu, uongo kweli? Sasa mimi nasema kule akaongeza luku ya 5,000 ili tusikimbie kimbie.
Sawa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nisiseme saa 10 ikifika luku imekata. Maanake tukienda ukumbini zoezi letu linaishia ukumbini na ndio tunaishia huko. Kwa hiyo tuache watu wafurahi, na leo ni siku yetu. Kwa hiyo kule mkatoe kabisa maagizo, bwana harusi amesema ongeze umeme wa shilingi 5,000. Kama hofu ilikuwa ni mwisho luku kukata saa 10. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wanajumuiya. Na washukuru sana sana sana, mimi na mke wangu kipenzi, kwa heshima kubwa ya wanajumuiya mlioniheshimisha. Mmekuwa ndugu, mmekuwa watu wangu wa karibu sana. Lakini katika safari ya ndoa, wanajumuiya ndio mlionipa moyo, mlionitia nguvu, utaweza. Na katika kusapoti ninyi ndio mlianza. Tafsiri yake sapoti zenu zilikuwa za baraka kwangu hadi kuhitimisha leo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana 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 wanajumuiya. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa mimi niwashukuru sana. Mungu awabariki. Najua mmejitoa sana, sikutarajia hayo yote. Lakini pia niwashukuru wanakwaya, hamjajali rangi za mavazi yenu, kwa kweli mmeniheshimisha sana. Lakini nilikuwa nimeomba, kama mtakumbuka, nisema tafadhali wanakwaya niwakute kwenye jumuiya kabla kwenda ukumbini, Mniimbie ule wimbo wangu ninaupenda sana, nadhani mnaufahamu. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa ridhaa yako naomba wanakwaya niimbie wimbo. Kuna wimbo mimi naupenda sana na nilisema niimbie nikiwa kwenye hii jumuiya.
Mungu wangu, nakushukuru, umenitendea mema mengi Bwana. Asante, asante Mungu wangu, nashukuru. Mungu wangu, nakushukuru, umenitendea ukarimu Bwana. Asante, asante Mungu wangu, nashukuru. Mungu wangu, ninakushukuru kwa upendo wema wako Bwana. Sijui mimi nikushukuruje Bwana kwa ajili ya wingi wa ukarimu wako. Mungu wangu, ninakushukuru kwa upendo wema wako Bwana. Sijui mimi nikushukuruje Bwana kwa ajili ya wingi wa fadhili zako.
Bwana Mungu wangu, Mungu wa Abrahamu, uliyegawanyisha bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakavuka salama. Umedhihirisha wema wako Bwana. Bwana
Mungu wangu, ninakushukuru kwa upendo wema wako Bwana. Sijui mimi nikushukuruje Bwana kwa ajili ya wingi wa ukarimu wako. Mungu wangu, ninakushukuru kwa upendo wema wako Bwana. Sijui mimi nikushukuruje Bwana kwa ajili ya wingi wa fadhili zako Bwana.
Umeninyeshea mvua ya baraka na kuniangazia nuru ya uso wako. Umenizungushia nyimbo za ushindi. Wema wako kwangu hauna kipimo Bwana.
Mungu wangu, ninakushukuru kwa upendo wema wako Bwana. Sijui mimi nikushukuruje Bwana kwa ajili ya wingi wa ukarimu wako. Mungu wangu, ninakushukuru kwa upendo wema wako Bwana. Sijui mimi nikushukuruje Bwana kwa ajili ya wingi wa fadhili zako Bwana.
Kwenye gari yetu tuweze kuelekea na msafara wetu, lakini wale bodaboda kama wapo pale mbele na gari ya mziki nyuma yake, burudani zikiendelea mpaka pale ukumbini. Niendelee kuwakumbusha wale wote wenye kadi, tafadhali sana, karibuni sana wote pale ukumbini, ili tuweze kuendelea kumuunga mkono, kumpa support kijana wetu mpendwa wetu, kipenzi chetu cha watu, kijana wa watu ambaye hana baya. DJ, twende tusindikize kama hivi.
Ukumbi ule pale. DJ, twende kwenye mashine.